Kama sheria ya nchi inasema kupita barabarani hapa mwisho spidi 50, wewe ukitembea ukaamua kwamba okay, mimi hata kama kibao kisingekuwepo bado siwezi kuvusha spidi ya 50 kwenye hili eneo kwa sababu kuna wanafunzi wanavuka, maana yake upo huru kwa sababu unafanya kitu kutoka ndani yako na sio kutoka kwenye sheria. Uhuru ni kuamua kuwapenda watu pasipo kusoma neno la Mungu, sio mpaka Biblia iseme you should love. That's why Hubert anasema kama unafanya kitu kwa sababu Biblia imesema, unatenda dhambi. Kwenye ndoa ukasema simchiti mwenzangu kwa sababu amesema nisimchiti, wewe ni mtapeli wewe. Lakini ukifanya kwa sababu mwenyewe umeamua kwamba okay, mimi tu binafsi sitaki kumchiti, then you are free. Then number two, freedom is not about relaxation. Uhuru sio kurelax. Uhuru ni kubeba wajibu. Kwa lugha nyingine naweza nikasema uhuru sio kupata utajiri ukiwa umelala kitandani. Kuna watu wanasema ili niwe free niwe na uwezo wa kutengeneza pesa hata nikiwa nimelala. That is not freedom. Kuna watu wanatengeneza pesa wakiwa wamelala and yet they are not free. So freedom ni kubeba wajibu. You should understand this. And then number four, uhuru si kuto kuajiliwa, bali uhuru ni kuamua ajira kuto kutafsiri maisha yako. That's why some people they believe that I'm a pastor. Watu wengi wanafikiri kwamba mimi ni mchungaji. I'm not a pastor. Mimi sio mchungaji. Kwa sababu my work, assignment nilionayo, kazi ninayofanya is more bigger than a pastor. Ni kubwa kuliko uchungaji. So freedom, mimi sifanyi kazi hii kwa sababu nimeajiriwa. No. It drives, it is my purpose, it is my passion. Wengi wanasema nikiacha kibarua ndio siku nitakuwa free. No. Ila siku ukiondoa dhana ya kibarua kuto kudefine maisha yako, then you are free. Unaweza ukaacha kibarua na bado ukawa mtumwa. That is freedom. Okay? Then number 5, freedom is finally to do everything for ourselves. Freedom, uhuru ni kufanya yote sisi wenyewe, kuamua kufanya, kubeba wajibu wa kutimiza ndoto sisi wenyewe, kuamua kubadilisha maisha yetu sisi wenyewe. Na hawa ndio watu ambao nataka kwenye safari hii twende nao pamoja, ambao wako tayari kubadilisha hatima ya maisha yao wao wenyewe. Ndio maana watu wanaobeba wajibu wakati mwingine hawaji kanisani. Successful people, they don't come to church because we are teaching them nonsense things. Even in the Bible, Biblia inafundisha wajibu, how to take. Even Jesus alichukua wajibu wa kuikomboa dunia, not miracle. Hawakusema tu mbinguni, okay, tutakaa tutawanyunyizia mvua ya upako watakombolewa. No, walitakiwa kuwajibika. Dhambi imetokea, Yesu Kristo aje duniani, afe kwa aibu, damu imwagike, tukombolewe. Hawakukwepa wajibu. Kuna watu leo wapo mahali wanateseka kwa ndugu zao, wanaona kabisa hapa nakaa kwa brother yangu nateseka, na anaendelea kuteseka huu mwaka wa tatu. Kwa nini? Hataki kubeba wajibu wa kwenda kupanga alipe kodi. Anataka aendelee kutumia kodi ya kaka yake, umeme wa kaka yake, TV ya kaka yake, na wifi yake, na chai yake, na kitanda chake. No problem. Kwa sababu hutaki wajibu, utaendelea kuwa mtumwa forever. So freedom is when you are ready to do everything by yourself. Kwa lugha nyingine naweza nikasema uhuru ni pale utakapokuwa tayari kupokea matokeo ya aina yote. That's why Petro alikuwa anahubiri Injili. Wakasema vipi kama hiyo Injili unayohubiri haitakunufaisha chochote? Akasema niko tayari. Vipi kama utakamatwa uwawe kwa ajili ya hicho unachokifanya? Akasema niko tayari. So at that time akawa free. Ndio maana hata siku amemkamata Petro wamkate kichwa, walimkuta amelala. Yaani ile siku, usiku wa leo, kesho asubuhi ndo anakatwa kichwa, usiku huu akamkuta amelala. Walipomuuliza akasema kukatwa kichwa kwa ajili ya Kristo ilikuwa ni shauku yangu ya muda mrefu. So now I'm free. Kwa sababu niko tayari kwa matokeo yote. Watu wanaongoza maisha kwa pressure today, hawapo tayari kubeba matokeo yote.
Mtu ana fedha mkononi mwake milioni 9, milioni 10, anashindwa kuwekeza kwa sababu hayuko tayari kuipoteza. Yaani yeye kuipoteza hiyo ndo hataki. Hii hapana. Kwa hiyo anakuta ana pesa inampa stress, ana mwaka wa tatu haanzishi chochote. That is freedom. Kwa uhuru wa kweli ni kuamua kubeba wajibu wewe mwenyewe. Then mwisho kabisa naweza nikasema uhuru ni kuamua kutimiza, kuishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Chochote unachokifanya, kila mtu amebeba kusudi na kusudi lina maono ndani yake. Ili utajuaje kusudi? Maana yake unatazama maono yako. Maono yako ni nini? Unatazama nini ndani yako? Kwa sababu unachokiona mimi sikioni. Sasa siku utakayoamua kwamba nawajibika kuanza kuishi kusudi la Mungu, ndio uhuru unaanzia hapo. Ndio maana ukijifunza ukoloni uliua hivi vyote nilivyovitaja hapa. Cha kwanza, waliua uwezo wa kufanya kazi sisi wenyewe, wakawa wanatutuma. Anakutuma ukamfanyie kazi, alafu anakulipa anachoona yeye kinafaa wewe ulipwe. Hata tu ukitaka kwenda nyumbani, mke anaumwa, mume anaumwa, anatakiwa uombe ruhusa kwanza ndio uende. That is, wakaua creativity. Cha tatu, wakatufanyisha kazi ambazo huzipendi, sio kusudi lako. Ndio maana watu wengi wanachukia Jumatatu. Ukiona unachukia Jumatatu, juaga kazi unayoifanya sio kusudi lako. Mtu anayefanya anachokipenda, ikifika hivi weekend anachukia, yaani anatamani haraka haraka Jumatatu ifike haraka haraka aende kazini, anashangilia, yani hata kama alipwi vizuri anashangilia anachokifanya kwa sababu ni kusudi lake. So waliua hivi. So that is the mentality of what? The mentality ya utumwa Afrika. I'm teaching this. I have a lot, hivi vitu nilivyovisema hapa, I have a lot of explanation. Tunaweza tukafafanua hapo. Lakini anyway, the time is over. Tukutane Dar es Salaam tarehe 31. Wale wenzangu ambao watakuja, tuma form mapema. Na, of course kama siku ile watu walituma, of course sawa. Ulikosa ule mkutano huu hapa huu, usikose tarehe 31. Njoo tufanye mambo. Kama kweli unataka kuwa huru, njoo tufanye mambo. Tutakutana Dar es Salaam Jumapili tarehe 31.